Kabla jina lako umetanguliza vyeo kama saba: mtume mkuu, nabii wa siku za mwisho, mwalimu wa walimu. Nipeni, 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 nipeni. The Alpha and Omega, the unshakable shaker, one man army, Michael. Haya sasa, wewe ufufuo na uzima, njoo tupe matokeo. Hamna kitu brother, tokeo halionekani, yani unapambana, tokeo halitokei. Alafu kuna mtu anakuja hana cheo hata kimoja. Kwa jina la Yesu, imeisha hiyo. Wewe title nyingi. Wazee waliotisha, walioleta uamsho kwenye dunia hii hawakuwa na vyeo, majina yao walikuwa wanajitaga kama yalivyo. Nenda kasome vitabu vya Kenneth Hagin. So unaona nilivyomtamka, ndio hivyo hivyo alivyokuwa anaandika Kenneth Hagin. Ni mhubiri gani anayefanya vizuri ambaye hajawa impacted na Kenneth Hagin, na ashafariki siku nyingi sana? W.E. Kenyon walikuwa wakijiongezea vyeo, unajua anajitaji brother, brother Hagin. Kuna mtu ukimuita brother umeisha. Wewe hivi unanichukuliaje? Unaniita brother? Nataka watu hivi wakikuaddress hivi watetemeke, yani wasiruke hata kipengele hata kimoja. Oral Roberts, John G. Lake, njoo Bongo. Hujafika ba wewe bado hujakutana na watu, njoo Bongo. Titles, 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 matokeo hamna. What is that? Mtu ukimuita yeye bila kutanguliza hivyo vyeo anakasirika, ila yeye akiwa anamuongelea Yesu anasema tu Yesu. Yesu akasema. Yani yeye haweki vyeo, hasemi hata Bwana Yesu, hasemi hata Mwokozi Yesu. Paulo akasema. Unamuita bila mtume, alafu wewe tukikugusa tukikuita bila cheo unataka kutuua. Tusipende vyeo, tupende kuwa watu wa matokeo. Kuwa tu mtu fulani hivi simple, lakini ikifika kwenye matokeo una deliver kuliko anavyotarajia. Watu waje hivi wakitegemea machache, wakutane na mengi. Usiwatengenezee watu appetite ya vitu ambavyo hauwezi kuwapa. Watakuchukia, wafu watafufuliwa. Uwe na uhakika watafufuliwa wakija. Hivi sisi tuna shida gani? Kwani ukisema tu mkutano wa Injili jamani, tutamhubiri Yesu, kuna shida gani? Ameletwa mfu, mnaanza kukimbia wakati mliweka kwenye matangazo wenyewe. Ikitokea nafasi ya kufanya, fanya kuliko vyeo vyako, fanya kuliko muonekano wako. Ni kama mtu fulani hivi kakipewaga vitu havifi mikononi, vitu vinatokea, vinaishi. Unakuwa na hiyo record, hakuna watu watakosa kukukubali ukiwa na aina hiyo ya akili.